Ya tatu, mimi mnajua nimesoma. Gachagua na mimi nani amesoma? Ukiniweka na Gachagua katika room moja, who is illiterate? This semi-illiterate man has the audacity of telling Kenyans that Raila Amolo Odinga and his team are embarrassing him by walking with me, kutembea na mimi. While huyo mtu anajua ya kwamba katika hiyo bunge, katika Kenya Kwanza, I represent Sudi, I represent Sabina Chege, I represent Dr. Sankok, I represent huyo waziri wa kilimo na kesi zingine. Huyo siwezi. Kwa hivyo ningependa kuambia Gachagua that the man is very illiterate or semi-illiterate because he does not understand the constitution. Constitution ya Kenya inasema ya kwamba, Constitution ya kwanza ya Kenya inasema ya kwamba kila mtu ako na huru ya kutembea kila mahali Kenya hii. Na Mheshimiwa Wairia amesema ya kwamba ni wiki ijayo ataniita kwenda Mlima Kenya na nitamuuliza baba kama atakubali. I'm going to go to Mount Kenya unless Gachagua wants to expose his idiocy. And Bangi, Bangia!
Haya, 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 DJ. Kamukunji oye! Kamukunji oye! Nairobi oye! Hebu nisikie hapa, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Jeshi ya baba, jeshi ya baba hapa. Haya, nikaribishieni Deputy President wetu Martha Wangari Karua. Munikaribishie Eugene Wamalwa.
DJ, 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 DJ.
DJ. Haya, munikaribishie mwana wa Ingo anaitwa Waja. Waja. Kamukunji oye! Nikaribishieni Jeremiah Kioni. Nikaribishieni Mwangi wa Wairi. Mukaribishieni chairman wetu Otiende Amollo. Nikaribishieni hapa nyumbani kuna Babu Owino. Haya, nitaleta moja moja tukisonga. Haya. Haya. Kamukunji oye! Munikaribishieni Mheshimiwa Rosa Abuya. Haya. Vijana oye! Tusikizane kidogo. Baba wetu wa taifa Engineer Raila Amolo Odinga, ndege yake private jet number 600 1 Kenya imeland JKIA saa hii. Wangapi wanasema baba karibu nyumbani? Wangapi wanasema baba karibu nyumbani? Haya, in the next 15 minutes baba wetu hapo nyuma tafadhali. Excuse me. Hapo nyuma tafadhali. Excuse me, wewe. Kama una kiti shuka chini tafadhali. Kama una kiti shuka chini.
Job tusaidie.
Security tusaidie, kama una kiti teremka chini tafadhali.
Kama una kiti tafadhali security.
Security. Security, kama una kiti teremka chini tafadhali. Haya. Vijana oye! Nataka kukaribisha Deputy Whip wa Assembly ya Nairobi Mheshimiwa Stazo awasalimie tukiongoja baba wa taifa. Mheshimiwa Stazo. Mheshimiwa Stazo njoo hapa haraka haraka.
Sure.
Awasalimie kwa niaba ya Haya, haya, haya. Bishop. Haya. Kamukunji oye!
Tunaomba tunyamaze kimya, tuanze mkutano wetu rasmi kwa maombi, si ndio? Naomba Bishop Kioma, Bishop Thiongo,
Bishop Diongo tafadhali. Bishop Diongo tafadhali.
Bishop Thiongo, karibu tafadhali. Bishop Thiongo, Bishop Thiongo, baba na aja dakika 15 atakuwa ameingia hapa. Bishop Thiongo, Bishop Thiongo njoo haraka haraka, Bishop mchungaji.
Yes, Mr.
Kamkunji oi! Ruto must! Ruto must! Ruto must! Ruto must! Bishop Thiongo karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo menena. Amen. Hebu tuombe. Tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako. Tunanyenyekea tukijua kwamba wewe ni Mungu ambao unatujali. Baba, kama wananchi wa Kenya tumekuja hapa kuongea. Na Mungu, najua kwamba unasikia maombi ya watu wako. Ukasema ya kwamba utaleta mkombozi ambao ni Musa, na aweze kukomboa wana Israeli na kuwapeleka mahali pa Kanaani. Wakati huu Baba, tumekuja kuongea na Mungu, tunataka kuweka kila maongeo mbele ya kiti chako cha enzi. Wakati huu nataka kumkabidhi kila mtu ambaye ataongea mahali hapa, na naomba ya kwamba ile mambo ambayo tutaongea ni mambo ambayo itasaidia hii nchi. Baba, watu wako wameumia. Baba, watu wako wamepitia shida. Gharama ya maisha imepanda juu. Na Mungu, wewe ndio Mungu wa wanyonge. Hatujui mahali pengine pa.